Naam, basi mtazamaji, leo katika utafiti nitazungumzia swala la mifuko ya macho ambayo huwa hapa hivi. Unajua kadri umri unavyosonga ndivyo unavyozidi kupata mifuro fulani hapa chini ya macho ambayo kwa kimombo tunaita eye bags. Sasa watu wengi hawapendi hiyo mifuko ya macho, na utafiti wangu wa leo ni kuhusu namna ya kukabiliana na mifuko yenyewe. Sasa ukitaka kuitoa kwa urahisi kabisa, utafiti unasema kwamba tumia tea bags zile za kawaida tu za kutayarisha chai pale nyumbani. Yaani unachukua tea bag baada ya kuitumia kabisa kwenye chai, unaiweka kwenye friji kama unayo pale, na baada ya kuiweka kwenye friji kwa dakika kama 20, sasa itoe. Ukiitoa wekelea machoni kwa dakika kama 20 30 mwisho. Ukizoea kufanya hivi kila siku kwa mwezi mmoja, utapata kwamba ile mifuro iliyo hapa chini ya macho imeanza kuondoka polepole. Umeona ni rahisi kabisa.
Kwa hivyo weka kama umefungua macho ama umefunga.
Funga macho na uweke muziki. Muziki ambao unapenda zaidi. Unapenda muziki gani?
Inategemea na mood.
Ndio hivyo sasa. Sisi tumefunga basi na tunasema asante mtazamaji kwa kuwa nasi jana na vile vile leo. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na usiku mwanana.